Standing for the short final prayer. May the peace of God, which is beyond all understanding, keep your hearts and minds in the knowledge and love of God and of His Son, our Lord Jesus Christ. Let us all answer, Amen. Eternal rest grant to him, O Lord. May he rest in peace. The Lord be with you. I invite the bishops to bless all who are here. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Let us go in peace of Christ, remembering our dear Father in our prayers.
Nitaomba nimpishe mwenzangu ili tuweze kufanya sherehe fupi ya bendera. Nitaomba maaskofu watabaki nami hapa kwa kifupi. Baada ya sherehe hiyo fupi tutaingia kwa maua. Koplo Misango.
Basi hivi sasa ni zamu yake Defense Forces Sergeant Major kuweza kukabidhi familia bendera ya rais pamoja na bendera ya taifa letu la Kenya. Bendera hiyo ni ile ambayo Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa anatumia, na kila rais anapoingia mamlakani huwa na bendera yake atakayokuwa anaitumia. Kuweza kukabidhi kwa familia hivi sasa bendera hiyo,
They are bishops only. They are bishops only.
na pia ujumbe kutoka kwa majeshi ya ulinzi ya kuweza kuwapa pole zetu. Asanteni, nitampisha Gitone.
Ua letu la kwanza ikiwa ni ishara ya upendo litawekwa na askofu mkuu na maaskofu wale wako kwa niaba ya kanisa.
Tulete ya pili ni ya
Litafuata ua la familia. Nitaomba dada yetu Judy, tafadhali Judy.
fuatana na the other side.
Atafuatwa na ndugu yetu Jimmy, David, kisha Tony. Nitaomba waje hivyo mtawalia ili tuweze kufanya kwa heshima. Judy dada yetu watangulie. Asante sana Askofu Mkuu, Askofu Emeritus na Askofu Kamau.
Haya.
Ua letu la pili, ishara ya upendo na imani kwamba baba ataishi baada ya kifo hiki, ni dada yetu Judy. Nitaomba ndugu yangu Jimmy atatulia kidogo hapo. Thank you sir.
Tumpeleke pahali ataweka. Yeah. Okay. Jimmy. Sorry.
Gitone.
Yeah, ita wale wengine waje Gitone.
My brother Jimmy
Wekeleen a place of your choice.
atafuatwa na David kisha Tony.
A place of your choice.
Thank you so much, our sister Judy. Thank you. You may take your seat. Atafuata Jimmy. Anawekelea sasa ndugu yetu Jimmy. Atafuata David. Atafuata Daudi sasa, kisha Tony. Baada ya wao kufanya hivyo, wale waliomuita kukaa, the grandchildren, tafadhali waanze kujongea mahala na kutangazia wote kwa pamoja. All the grandchildren, I beseech that you join me where I'm announcing from. Amekwisha wekelea David na sasa anayekwenda kuwekelea ni Tony. Thank you, David. All the grandchildren, kindly join me where I'm announcing from. All the grandchildren.
Male and female. We start with male and we start with
I'll start with the grandchildren wa kiume,
kwa pamoja.
the male ones, kwa pamoja.
Pamoja, shike moja
The male ones, let's symbolically Hold that one for all of us. Sorry. Thank you. Watafuata the grandchildren wa kike.
Asante kwa pamoja.
After the grandchildren,
Wacha wawekelee.
we can even place it by the sides. Don't get worried about putting it at the top. Yeke tu hata ikiinama ni nzuri pia. Yes, like that. Thank you. Asante. Nitaomba kwa heshima nimwombe Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, tafadhali kwa heshima kuweza kujongea pamoja na Mama Taifa ili waweze kuweka ua kwenye kaburi la Mheshimiwa Rais wa tatu. Kwa heshima nitamwomba mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi kwa niaba ya majeshi yote ya ulinzi ya Kenya aweze kuwekelea ua. Karibu General. Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Jenerali Robert Kibochi. Atafuata mkuu wa utumishi wa umma Daktari Kinyua, The Head of Public Service. Nitaomba mawaziri, naona akiwakilishwa na Bwana Kihara, asante. Baada ya Bwana Kihara kwa niaba ya mkuu wa utumishi wa umma, watafuata mawaziri wetu kwa niaba ya wale wengine. Mawaziri ambao wamo, tafadhali tujumuike mahala anapotangazia. The Cabinet Secretaries. Thank you, Sir Kihara. Mawaziri wetu, karibuni. Baada ya mawaziri wetu, nitaomba makatibu wale ambao wamo, tafadhali nao waweze kujumuika. The PSS present, kindly. Makatibu ambao wako, tafadhali waweze kuja. Makatibu wetu wanapoingia, asanteni. Watakaofuata baada ya makatibu wetu, atafuata aliyekuwa waziri mkuu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baada ya aliyekuwa waziri mkuu, the service commanders watafuata baada ya aliyekuwa waziri mkuu.
Senator Ephraim Maina, tafadhali kwa niaba ya viongozi wa Nyeri. Honorable Kanini Kega kwa niaba wa Nyeri. Kwa niaba ya viongozi wote wa Nyeri, Mheshimiwa Ngogo kwa niaba ya viongozi wa Nyeri. Wale wengine tutapata nafasi ya kuwekelea maua baada ya kumaliza kwanza.
Basi kanisa, Mheshimiwa Rais, naomba sasa tuweze kupata wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sote tusimame kwa heshima tafadhali. Mheshimiwa Rais, tunaomba uweze kusindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi pamoja na service commanders na wageni mashuhuri tunapoondoka na familia na wengine tuweze kutulia tafadhali. Tutaweza kuelekezwa na Bwana Mike Kitone.
Asante sana kwa heshima anapoondoka Mheshimiwa Rais akisindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya na familia. Wale wengine tutapata nafasi sasa ya kuwekelea maua na tunakaribishwa. Maua ni mengi, wale ambao wangependa kuja kuyaweka tunakaribishwa sasa. Bendi zetu za majeshi wanaendelea na muziki. Wale ambao wangependa kuwekelea maua, nafasi hii ni wazi, unakaribishwa kuweza kuendelea kuwekelea maua.
We can move round. We don't necessarily need to follow each other. This is in this side. Tunaweza weka mpaka upande huu niko. Just come to this side. Thank you.
Nimechoka mikono ni hivyo.
Wengine humu.